Mara baada ya zoezi la sensa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 na kumalizika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022. Haya hapa ni matarajio ya wananchi wakitoa matarajio yao mbali mbali kuelekea kwa serikali.
Hapo tunategemea kuwa na maendeleo kwa sababu hawa watu wengine watakuwa wafanya biashara wakubwa kama kina Vunja Bei, watakuwa watu wengine ni wafanya biashara wadogo wadogo, wengine watakuwa wakulima, wengine watakuwa wafanyakazi. Kwa maana tunachotegemea sisi ni maendeleo, kwa sababu hatutokuwa na wafanyakazi peke yake, tutakuwa na wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima. Ndio maendeleo ya nchi yetu iko hivyo, yaani utaratibu wa nchi yetu uko hivyo. Kwa hiyo tutategemea kuwa na maendeleo makubwa sana kwa kila nyanja. Na pendekeza mapendekezo yangu kama Mtanzania ambaye nishajitambulisha majina yangu kwamba naomba sensa nyingine itakayofuata kwa mara nyingine, tunaomba itumike kupitia serikali za mitaa, wajumbe na wenye viti ndio watakuwa wanawajua watu wao vizuri. Hii iliyotumika ni sawa, ni nzuri zaidi kwamba ni yote imefanyika, lakini mimi naona kwa mapendekezo yangu ikifanyika kwenye wajumbe wa serikali za mitaa na wenye viti wake, watakuwa wanawatambua watu wingi wao zaidi, kuchukua watu kuzunguka kila nyumba. Sasa kuzunguka kila nyumba ni sawa, lakini wengine unakuta hawajulikani. Mwingine unakuta ameacha vitambulisho vyake kaenda kazini, lakini rasmi kabisa ukienda na mwenyekiti wa serikali za mitaa au mjumbe wa nyumba kumi ndio anatambua nyumba hii wanaishi watu 30, nyumba hii wanaishi watu 10, watu watano. Kwa hiyo huyo ana uwezo wa kuelewa zaidi. Kama vile mtu anapowekwa ndani kwenda kuchukua dhamana serikali za mitaa kupitia mjumbe ama mwenyekiti, na hata watu wake ndio anawatambua zaidi kuliko kumtumia mtu mwingine.
Kwa hiyo tunategemea matarajio hayo kwamba serikali iwasaidie watu kama ilivyosema kwamba imehitaji kujua idadi, idadi imepatikana. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba serikali ifanye miundombinu mizuri, serikali isaidie wananchi kama ilivyosema.
Huku wengine wakishauri serikali kupunguza baadhi ya maswali yasiyokuwa na umuhimu ili kuboresha zoezi la sensa kwa awamu nyingine itakapofanyika.
Swali zuri kwa sababu hii sensa sio ya kwanza. Mimi binafsi nimehesabiwa nafikiri itakuwa mara pili au mara tatu, lakini tumeona sensa kipindi hiki imekuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano watu wanaohesabu sensa wao wenyewe kwanza wamekuwa na shida namna kuhesabu sensa katika namna kidigitali. Unaona vya kuhesabia sensa vile wakati mwingine chaji vinaisha. Wakati mwingine kuna malalamiko ya makarani, badala ya kusimamia hii kazi wanakuta wanalewalewa kutokana na hela pengine wanaopewa. Wakati mwingine maswali pia yamekuwa mengi kiasi kwamba wananchi wanakuwa wanalalamika kwamba maswali mengine yanakuwa na boa sana, yanakuwa maswali mengi sana kuliko maswali muhimu kulingana na sensa ambayo serikali inahitaji. Kwa hiyo nafikiri sensa inayofuata kwamba hawa watu wanaohesabu waelimishwe namna kutumia vitu hivi kidigitali, lakini vile vile waweke maswali machache muhimu ambayo hata muulizwaji asione kero katika sensa ijayo. Nafikiri na mambo mengine ambayo wanafanana nayo.
Na hayo ni maoni ya wananchi ambayo walikuwa wanatoa kuhusiana na sensa. Wana matarajio gani na walikuwa wanashauri nini kwa serikali ili waboreshe kuhusiana na mambo mbalimbali katika zoezi la sensa? Ni mimi Alpha Mohamed Kitogo wa PSJ TV.